Nimesikiliza sikiliza na kidogo umetushambulia mabishopu sasa.
Pole.
Nikasikia kumbe wanapewaga kahela wananyamaza. Sasa na mimi simuambie jamani, wanipe kidogo jamani.
Utakubali Bishop?
Lakini niseme shangazi kwamba yani, niseme kwanza, nianzie na hiyo, niseme serikali ya Marekani haina pesa za kutosha kunihonga ninyamaze au niunge mkono mambo yao ya hovyo kama yapo. Serikali ya Marekani hawana hela hizo, hawana hela ya kutosha kunihonga ili niunge mkono vitu vya hovyo hovyo vya kwao. Hawana hela,
Sawa sawa.
kwa sababu nimefika katika level ambapo hakuna hela inaonitisha, hata kama sina. Mimi kinachoni motivate ni haki, kweli. Basi kama jambo ni la kweli, jambo la haki, huna sababu ya kunipa hela yoyote. Kaa na hela zako kule, sihitaji hela, nitakuunga mkono. Kwa hiyo kama serikali ya Marekani hawana hela ya kutosha kunihonga niunge mkono mambo ya ovyo, ni ipi nyingine ina hela kuzidi Marekani? Mwenye masikio na asikie. Shangazi Maria,
Ndio.
mada ndo hiyo hapo, naiona mada. Mada ndo hiyo. Lakini nianze kusema kitu kimoja. Wakati mwingine tunakuaga na, nafikiri ni ujinga. Mwanadamu anakuwa na ujinga kwa sababu anadhania ana akili kuliko Mwenyezi Mungu. Katiba hii ambayo tuko nayo sisi sasa hivi ni katiba ambayo inamfanya rais yeyote wa nchi yetu asiwe mwanadamu, awe Mungu. Kwa maana kwamba anaweza akafanya lolote analotaka. Yaani kwa lugha nyepesi, hata akitaka kukuua shangazi, anakuua na hakuna cha chombo cha dola chochote kufanya chochote. Kwa hiyo kama tunaona katiba hii iliyopo ni nzuri, then uzuri wake ni huo kwamba inamfanya rais awe Mungu. Na ndivyo ilivyo. Anaweza akafanya lolote. Nikisema lolote maana yake lolote. Sasa mtu yote unaweza ukajaza ni kitu gani unataka hapo. Lolote. Na hakuna mtu kufanya chochote kwa hii katiba. Ndio sababu watu kama sisi na wengine wote ambao wako hapa wenye akili zao nzuri wanaona hii katiba naifananisha na Panado iliyo expire, isiyofaa kwa matumizi ya binadamu. Imesha expire. Imesha expire. Kule Mwenyezi Mungu akamuumba mwanadamu wa kwanza anaitwa Adam. Baadaye akaona haifai abaki peke yake, akamuumba mwanadamu mwingine wa pili anaitwa Hawa. Cha kushangaza, dunia nzima hapakuwepo mwanadamu mwingine, walikuwa wawili tu. Lakini bado Mwenyezi Mungu akawataka wakae kwenye bustani. Akatengeneza bustani, akawaambia kaeni humo ndani, msitoke humo ndani, hakuna kutoka. Kwa nini asiwape freedom wakasambaa dunia nzima? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwamba ili mwanadamu afanye vizuri ni lazima awe na boundaries, awe na demarcations, awe na limitations, awe na laws and rules ambazo zinamtaka afuate maelekezo. Mwanadamu yeyote anaitwa mwanadamu au mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hawezi akafanya vizuri mpaka awe na limitations. Kitendo cha katiba hii kusababisha baadhi ya watu katika nchi kuwa na kinga ni kitendo ambacho kinapingana kabisa na fikra na mawazo ya Mwenyezi Mungu ambayo yanataka kila mwanadamu awe na limitations. Unapoweka kinga, manake unamfanya mwanadamu huyo asiwe na mipaka. Na mwanadamu yoyote akikosa mipaka, boundaries, demarcations, limitations, rules and laws, lazima atayachanganya marangi. Atachanganya marangi tu.
Ndio sababu unashangaa kwamba inawezekana vipi watu katika bunge wanapitisha sheria kama hizo. Leo hii sisi rais, makamu wa rais, waziri mkuu, si jaji mkuu, spika, ni watu ambao wanaweza wakafanya lolote wanalotaka kwa hii katiba. Kwa hii katiba. Nyie mnapenda katiba hii, ndio najaribu kuwasaidia kuona. Nimesema hivi, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ili afanye vizuri lazima awe na mipaka. Ukimwondolea mipaka anayachanganya marangi. Na nyie mnataka viongozi wetu wayachanganye marangi, na viongozi wetu wanajua kuyachanganya marangi. Katiba hii inafanya viongozi kuanzia rais na hao wengine kuwa ni wabaguzi. Mmemsikia ndugu yetu Liberatus hapa amezungumza mambo ya uraia kidogo, nigusie pale alafu nichomoke kwenye kona nyingine. Wewe fikiria, tuna ndugu yetu hapa, nitumie watu wawili kwa makusudi. Namuona hapa, namuona nitumie wawili, ni Mwaura hapa, namuona Mwaura, nitumie na Mheshimiwa Lema. Okay. Mwaura huyu ni Mkenya. Lakini tuseme Mwaura ameenda Singapore, amekuwa raia wa Singapore. Kwa hiyo ana pasipoti ya Singapore na ana pasipoti ya Kenya au ya East Africa. Godbless Lema ni Mtanzania. Tuseme ameenda zake Japani, amekuwa raia wa Japani, unaelewa? Sasa wanakuja Tanzania wote. Kwa hii katiba ni kwamba Mwaura ataheshimiwa sana Tanzania, japo kama ni Mkenya, kuliko Mheshimiwa Lema, Mtanzania aliyezaliwa Tanzania, wazazi wake Tanzania, mababu zake wamefia Tanzania, lakini akishafika Tanzania, kwa sababu ana pasipoti ya Japani, ataonekana kinyaa katika nchi aliyozaliwa. Nataka muone hii katiba yenu mnaoishadadia nyie, maana mimi siiungi mkono. Inafanana na Panadol iliyo expire, haifai tena kwa matumizi ya wanadamu hii katiba. Na ndio sababu nashangaa hata wabunge wa CCM kwa nini wanaishadadia? Kwa nini? Kwa hiyo Mwaura yeye akiingia Tanzania akaonyesha pasipoti ya Kenya, East Africa, anaambiwa pita pita, karibu karibu mwana East Africa. Mheshimiwa Lema aliyezaliwa Tanzania akifika na pasipoti ya Japani anaonekana kinyaa katika nchi aliyozaliwa, katika nchi aliyozaliwa. Katika nchi za East Africa ni Tanzania pekee, katiba ya Tanzania pekee isiyoelezea uraia wa Mtanzania moja kwa moja. Hakuna section kwenye katiba ambayo ina define masuala ya uraia wa Mtanzania. Hakuna. Hakuna. Kenya wanayo, Uganda wanayo, DRC wanayo, Burundi wanayo, na nchi zingine zote wanazo. Wana hiyo section ambayo inaelezea raia wa nchi hiyo wa Kenya ni yupi, ana sifa zipi katika katiba. Sizungumzi sheria zile, kwenye katiba. Nchi za East Africa kwenye katiba zao zimesema raia yuko A, B, C, D, zimeelezea kwenye katiba. Sisi kwenye katiba hakuna, na tunajitaga wajanja, wajuaji. Tulia pale, natulia, natikisika, tulia. Katiba yetu, na ndiyo katiba ambayo wala hatuifuati, kwa sababu kuna mambo yale ya msingi ya katiba yetu ambayo kila siku tunayapiga vita, masuala ya uhuru, haki, undugu na masuala ya amani tunapiga vita kila siku. Yamo katika preamble, utangulizi, mambo manne ya msingi katika nchi yetu: Lakini sisi wenyewe tunapiga vita kila siku katiba yetu wenyewe. Kwa hiyo hii katiba inamfanya rais wa nchi kuwa Mungu. Na tena si tu awe Mungu, Mungu anayependelea na Mungu ambaye amechagua kuwanyanyasa wananchi waliozaliwa katika hiyo nchi. Tulia pale, nataka nikueleze kidogo. Moja ni hiyo hiyo ambayo Libe kidogo ameelezea vizuri kwa upana. Unatafuta njia za kumnyang'anya mtu uraia. Unataka unampa special status. Kwa hiyo hata akikosea kesho akakorofisha, unamfutia ile status ile maalum unamfutia. Halafu sasa anarudi Japani. Akirudi Japani akikorofisha kule Japani, wakimfukuza anaenda wapi sasa? Maana nchi aliyozaliwa mmeshamnyang'anya ile special status. Mmekataa kumfanya kuwa raia wa nchi. Mkampa special status ambayo mnaweza mkaifuta anytime. Haya, pengine alikosea au ametungiwa umbea, maana Watanzania kwa umbea hawajambo. Hatujambo kweli kweli. Hatujambo. Unafiki na uzandiki. Wengine tuko huku leo kwa sababu ya unafiki na uzandiki wa Watanzania wenzetu. Na kwa katiba hii hakuna mtu anajali, kwa sababu wewe sio mtoto wa wakubwa. Ungekuwa ni mtoto wa wakubwa ungefuatilia, lakini kwa sababu wewe sio mtoto wa wakubwa, tena hakuna mtu anajali kwa katiba hii. Nataka katiba ambayo kila Mtanzania anakuwa na haki sawa sawa, na haijalishi baba yake mama yake yukoje. Sio hii Panadol iliyo expire. Panadol iliyo expire. Kwa hiyo katiba hii inanyanyasa, inampa haki kunyanyasa Watanzania katika nchi yao. Ni katiba hii peke yake ambapo watu wa Mbarali wanaweza wakahamishwa na eneo lile ambalo walikaa wao na wazazi wao, ndugu zao, babu zao, mwingine wamezikwa pale, wakahamishwa na lile eneo, wakatolewa, akapewa mgeni. Katiba hii inampa rais kuwa mnyanyasaji katika taifa. Hakuna nchi, kwa mfano, huwezi ukaja Marekani eti ukasema mimi ni Mtanzania mwekezaji nina trilioni 70, hata kama una 100, alafu eti sasa nataka eneo hili hapa ile hivi, alafu eti Marekani wafukuze wa Amerika wakupe wewe Mtanzania kwa sababu ni mwekezaji. Thubutu, thubutu, thubutu. Huwezi ukaenda Israeli ukasema mimi ni Mtanzania, nina mahela yangu hivi na hivi, nimekuja kuwekeza, alafu eti wafukuzwe watu, eti wafukuze Waisraeli upewe Mtanzania. It's only hapa Tanzania ambapo anaweza akaja mtu kutoka nje akanyanyasa Watanzania, na viongozi wapo wanachekacheka na wengine wamevaa bendera katika shingo zao. Tulia pale. Nchi gani ambapo Mtanzania hawezi kujisikia na uhuru katika nchi yake? Tunataka katiba ambapo Mtanzania atajua yeye ni Mtanzania na atasikia fahari kuwa Tanzania, ya kwamba kuna katiba na sheria za nchi ambazo zinamlinda. Kwa hiyo ana confidence 100% ya kwamba haiwezekani mtu yote kutoka nchi yeyote kuja katika nchi yake ya Tanzania na akaonewa. Tunataka katiba itakayomfanya rais awe mtetezi wa kila raia katika nchi yetu. Sio hii katiba hii ambapo rais atafukuza Wamasai, fukuza, fukuza mbali, fukuza, na hakuna mtu anasema. Why? Kwa sababu katiba hii imemfanya rais kuwa si mwanadamu bali kuwa Mungu. Kwa hiyo Watanzania, hata kama wewe ni Muislamu, ndio unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio wewe Mkristo unamwabudu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, lakini vile vile unamwabudu na rais. Tulia pale, tulia, unajitikisa, cool down. Kwa katiba hii tumelazimishwa kuabudu mtu anaitwa rais, na bado watu wanaishadadia. Na ndio uelewe, kipindi cha awamu ya 4 JK akatuletea hii hoja ya katiba mpya na mipango ikaanza. Ilikuwa ni danganya toto, kwa sababu kama kweli mpango ule wa JK ndio mpango wa Chama cha Mapinduzi, iweje tena wabadilike katika awamu ya 5 na leo wanasuasua? Kuna nini hapo? Lini Wataacha kutuchezea katika nchi yetu? Wataacha lini? Tunataka viongozi wajue sisi ndio tumewaajiri. Tunataka wewe Mtanzania ujue wewe ndio umemwajiri rais wa nchi, na kwamba kwa kodi yako unayotoa ndio wewe unamlipa rais wa nchi. Hata akitembea na magari mangapi, amevaa sijui namna gani, amekula chakula gani, ana ndege gani, hela ile yote ni kwa sababu wewe umetoa hela yako. Hata kama unauza ubuyu na unauza karanga na unauza maji, unauza barafu, hela yako wewe unauza ndizi mama, hela hiyo wanaokata kodi ndio inasababisha rais kuwa rais. Mataifa makubwa kama Marekani wanajua ya kwamba hela wanazotumia ni kwa sababu ya taxpayers. Wanajua na wana appreciate na wana respect. Sisi ukiongea hivi utakwambia anamdhalilisha. Sio nakudhalilisha, nakwambia ukweli. Lazima ifike point wajue kwamba rais tumemwajiri sisi kwa sababu afanye mambo yetu sisi. Hatujamwajiri yeye ili kwamba aingie mikataba na watu kuja kutufukuza Mbarali. Tulia pale. Kuja kutufukuza Ngorongoro. Tulia pale. Kokote kule katika nchi yetu. Hatujamwajiri yeye pale ili sasa awe na ushoga, yani awe na urafiki mkubwa sana na wageni kutoka nje, halafu sisi ambao tunamlipa atudharau. Tunataka katiba ambayo itamlazimisha rais wa nchi kujua kwamba sisi wa Tanzania tumemwajiri, na kwa hiyo lazima aonyeshe heshima kwetu sisi. Shangazi Maria, ngoja nikupe ka story kidogo.
Sawa askofu.
Kule Mwanza kule. Ilikuwa mwaka 81 pale.
Sawa sawa.
Nyerere kaja, Mwalimu Nyerere kaja. Alivyokuja amezunguka hivi na hivi kanda ya Ziwa, baadaye akaamua kuongea na wazee na baadhi ya viongozi wa serikali, wakakutana katika ukumbi unaitwa Liberty Cinema, ukumbi wa sinema wa Liberty za kipindi kile, mtaa wa Liberty pale. Watu wamejaa mle ndani, mazungumzo yameendelea, yamekwenda yamekwenda yamekwenda, lakini ghafla bin vu, mwanamke mmoja shujaa, tunataka wanawake kama yule mama, mwanamke shujaa, akanyosha mkono akasema, Mheshimiwa Rais, ninaomba unilinde. Mama amesimama, ameshindwa kujicontrol katikati ya maongezi, akasimama akasema, Mheshimiwa Rais, naomba unilinde. Rais anashangaa, lakini ile punch ya yule mama yule, kuna wanawake jasiri. Hey, akasema unilinde. Rais akasema ninakulinda, simama, ongea, ongea, ongea. Akamwambia, Mheshimiwa Rais, tunaomba leo utakapoondoka hapa uondoke na huyo mkuu wa mkoa Abdunur Suleiman, huyo uondoke naye, hatumtaki katika mkoa wetu kwa sababu ABCD. Anamalizia, Mheshimiwa Rais, naomba unilinde. Anaangalia huku na huku sababu anajua wambea si wapo. Rais akamwambia nitakulinda, hakuna mtu ambaye atakugusa. Mama akaongea sababu ambazo zinasababisha kwamba rais mkuu wa mkoa hatakikani katika mkoa. Rais ametoka, nafikiri akafuatilia kwa watu wake, ikaonekana ni kweli. Anatua Dar es Salaam namna hii, RTD Radio Tanzania Dar es Salaam inatoa katika bomba kwamba mkuu wa mkoa kahamishwa Mwanza. Viongozi wa kweli wana tabia ya kusikiliza vilio vya watu wao. Leo wanaosema wanamwenzi Mheshimiwa Mwalimu Nyerere wako wapi? Mimi mbona siwaoni? Ni Watanzania wangapi wanalia katika nchi na hawasikilizwi? Na badala yake wakilia kwa habari ya mtu fulani kwa ajili ya ubaya wake, yule mtu kesho kesho kutwa anapewa promotion. Kipindi cha Mwalimu Nyerere, Watanzania wakilia kwa habari ya kiongozi yoyote, kesho kutwa yule kiongozi anakuwa demoted, analazimishwa kujiuzuru. Akiongea hovyo hovyo anaambiwa no, stop. Na ndivyo ilivyotokea kwa waziri mkuu kipindi kile Kawawa, mfalme Kawawa, wakati anachana nguo za watu, watu wanavaa nguo za kubana, akaruhusu polisi watumie chupa ili kwamba inaingiziwa chupa kuanzia kwenye mkanda, isipoteremka chini moja kwa moja unachaniwa suruali yako, aidha mwanamke au mwanamume. Nyerere alivyoona ile na kusikia, akampiga stop waziri mkuu. Leo katika nchi watu viongozi wanaongea wanavyotaka wao wenyewe na hakuna mtu anasema. Wakubwa wako wapi?
Tunataka katiba ambayo itamfanya mkubwa awepo katika nchi akijua ameajiriwa na wananchi, na kwa hiyo inatakikana aweze kuwalinda. Katiba ya upendeleo, ya kuheshimu wageni zaidi kuliko raia wa nchi. Sisemi wageni wasiheshimiwe, waheshimiwe tu, lakini je, si zaidi sana wenyeji katika nchi? Hiyo ni swala la kujiuliza. Kwa hiyo akija diaspora ametoka Marekani au ametoka Canada, ana uraia wa nchi ile, anaonekana ni kinyaa katika nchi ambayo amezaliwa. Ni kweli hiyo? Na bado viongozi wanasikia raha kuwanyanyapalia watoto wao, ndugu zao, jamaa zao, wazazi wao, wanaonyanyapalia maswali ya chungu bovu. Alafu mtu akitoka Rwanda mwenye uraia Marekani, lakini kwa sababu ana East African passport, unampokea kwa bashasha, shangwe, nderemo kuliko huyu mtoto wako Mtanzania ambaye amechukua uraia kutoka, pengine amechukua uraia wa nchi nyingine. Jamani, hata akili ya kawaida tu jamani haipo. Nani atatusaidia katika nchi yetu kama waliopo haya mambo hawayaoni? Yaani Mnyarwanda akija na East African passport, hata kama yeye pia ni Mwamerika, anapita bila kulipa visa. Huyu Mtanzania, mtoto wako, mzazi wako, baba yako, shangazi yako, unamkabako alipe, na anarudi kuja kwa wazazi wake. Na unashangaa ni kwamba hata anapokuwa nje anawajibika kujenga uchumi kwa njia moja au nyingine. Anaweza kuwa anasomesha ndugu zake, anaweza pengine anashughulika, kuna miradi anafanya, anatuma hela zinasaidia uchumi hivi na vile, lakini bado you cannot appreciate. White House ameongea vitu vizuri pale, kwa pamoja na kwamba mambo ya kesi yanafanyika, lakini vile vile lazima nguvu iwekwe katika kudai katiba mpya, ili katiba hii mpya iseme raia ni nani, kwa sababu haisemi mpaka leo. Na haisemi, na hakuna hata mbunge anapeleka hoja binafsi, wala hakuna kiongozi wa serikali anaweza kushauri serikali ili uje mswada utengeneze hiyo sheria ya mara moja iingie kwenye katiba. Hakuna. Lakini wanaweza wakakaa wakapeleka mswada kwa hati ya dharura kwa habari ya gesi, kwa sababu kuna hela ya mabeberu. Rudia pale. Yaani mambo yenye manufaa yao binafsi, na hasa kwenye hela, watapeleka miswada kwa hati za dharura. Lakini Tanzania ambayo kwenye katiba yake hakuna section, hakuna kifungu ambacho kinaweka wazi kwa habari ya uraia wa Mtanzania, hakuna anayeona. Wanabakia kung'ang'ania na ile sheria ya mwaka 95 ya immigration. Kwa nini jambo nyeti kama hili linalohusu uraia wa watu wako lisiingie kwenye katiba? Ndio maana Mwisraeli kokote aliko ni Mwisraeli, hata kama amechukua uraia wa nchi yoyote bado ni Mwisraeli. Ndio maana Mwamerika kokote aliko ni Mwamerika, hata kama amechukua uraia wapi bado ni Mwamerika. Lakini Mtanzania akienda kule akakuta kuna nusa nusa ya mafanikio katika nchi ile Sweden, pengine Sweden, akachukua uraia wa Sweden au Italy, akirudi Tanzania wanamuona kinyaa. Na watu wanakaa wanakuambia, unajua mlikuwa mnajua kuna sheria ya migration inasema, unajua ukishachukua uraia wa nchi nyingine basi umekwisha kujikana. Hizi sheria sikiliza, zimetungwa, unasikia, si kwa sababu yani ziwanufaishe watu, zipo kwa sababu ya watu, zipo kwa sababu ya watu, na watu wakiziona hazifai wanazitoa. Watu wapo kwa sababu ya sheria, sheria ipo kwa sababu ya watu. Hujanielewa pale? Mwanadamu hayupo kwa sababu ya bata, ila bata yupo kwa sababu ya mwanadamu. Uelewi wapi? Lakini bado hakuna mtu ambaye amenusa nusa katika bunge la watu takribani 400. Katika mawaziri hao zaidi sijui ya 30 na ngapi. Hakuna mtu kwa miaka hii yote amesema jamani, kuna issue ya uraia ambao ni nyeti sana. Mataifa mengine kwenye katiba zao wameweka uraia, Mbona sisi hatuweki? Na hapo ndipo tunaiga vitu vingine vya hovyo. Utasikia hata unajua bwana, hata kule Marekani bwana mafuta yamepanda bei, ndio maana sisi yamepanda bei. Mbona yakipungua bei Marekani hamtaki kusema yamepungua kule, na sisi huku mafuta bei ipungue? Mnasubiri yakipanda tu. Yaani sisi tunaiga vitu vya kijingajinga tu. Kwani tusifuate vitu vya maana, vitu vya faida, tukaiga hivyo na sisi tukavikumbatia? Kila wakati tunatafuta vitu vya hovyo hovyo tu, kuhalalisha mambo yetu ya hovyo hovyo, kuunga mkono udhaifu wetu. Hata Marekani bwana, hata polisi aliua mtu mmoja. Miaka mingapi imepita? Sisi tunaua kila siku. Tulia pale. Tulia. Kwa shangazi, unapoangalia nchi yetu unasema nani atatusaidia? Na kanuni moja ya Mzee Fumbuamacho inasema mambo hayajileti yenyewe, mambo husababishwa kutokea. Na kwamba katika kila taifa idadi ya watu wanaosababisha mambo kutokea inapoongezeka, lile taifa linapiga hatua kusonga mbele. Ni kama vile wewe hapa Shangazi Maria na timu yako nzima mmetuweka hapa, mmesababisha hili jambo kutokea, na kupitia jambo hili watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ya dunia unasikia wanakuja hapa, wanapoongea ndipo nchi nasikia, kwa sababu mmesababisha jambo kutokea. Hili jambo halijajitokea, hajatokea lenyewe, limesababishwa kutokea. Things don't just happen. They are caused to happen. Pojaka Magembe Ngwana Ngikuru. Bila kuwa na watu wanaofikiria nchi, wanaangalia kesho ya Tanzania. Leo unasifia oh, diaspora Kenya hela nyingi. Ni kweli hela nyingi, kwa sababu watu wana confidence. Anza hata akaenda akaongea na mtu, akaenda kama yuko Australia, anakwenda kuongea na mfanyabiashara, you know, I'm from Kenya and we're looking for businessmen and women to come and invest in our country, and they know there is a law in the country that we can become partners and we can easily go to our country and do A, B, C, D. You know, even. Anaulizwa, are you a citizen of that country? Oh, I'm a citizen. Sasa njoo kwa Mtanzania. Njoo kwa Mtanzania. You know, I'm from Arusha, Tanzania, and you know, there are business opportunities.
Basta, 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 basta.
Tulia, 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 tulia. There are business opportunities is there, and can you join? Can you come and invest in our country? Anakuuliza, are you a citizen of that country? Well, I'm not a citizen. I'm not. Oh, nimekosea. I'm not a citizen, but they are going to give us a special status. Anakwambia ondoka na special yako status. Niwekeze kwa special status, nikishaweka project kubwa alafu wanakutimua na mimi napoteza kila kitu. Hamfikiri kesho. You must become tomorrow thinkers. You must become forward thinkers. You must become future thinkers. Where are those leaders who are forward thinkers in our country? Unaiangalia kesho alafu unaidesign, unatengeneza national architectural building, alafu unafanya maamuzi leo kwa sababu kesho umeshaiona. Ni aibu kwa Tanzania sehemu yoyote ambapo kuna watu, eneo lina watu zaidi ya watu 150,000 mpaka 200,000 kukosa kiwanda. Tulia pale. Tulia. Lakini ninyi mliokaa Tanzania mnawezaje mkapata watu wa viwanda? Mnawajua wenyewe watu wa viwanda nyinyi? Wanajua watu wa viwanda ni kula katika nchi ambako kuna viwanda. Na ndiko kuna watoto wenu, shangazi zenu, wajomba zenu. Mmeshindwa kuwa empower ili wawe channel of blessing to your country. Na mmekaa kaa tu hivi kwa sababu ya wivu, majungu, fitina na uzushi wa kila aina. Haiwezekani katika nchi mpaka rais anasema kwamba tunataka kufanya matajiri wawe kama shetani, alafu nchi iendelee. Na mimi nasema kila siku shangazi hapa, nasema hivi, usipige vita matajiri kwa sababu hakuna masikini anayeajiri watu. Pojaka Magembe Mwanangikuru. Usipige vita matajiri, maana hakuna masikini anayeajiri watu. Halafu Tanzania lazima tuwe na viongozi ambao wanasikia raha kuona Mtanzania fulani ametajirika kihalali. Tatizo watu wakipata hela mnakusanya maaskari na mapolisi, mnakwenda kuwanyang'anya kwenye build the change zao, mnakamata hela katika akaunti zao. Huu ni wizi. Yaani tumekuwa na katiba hii inafanya viongozi wa nchi kuwa wajumbe wa ibilisi. Tulia pale.
Unaenda kuchukua mali isiyokuhusu. Huyu mtu amefight. Na kama unasema wakati ana fight amekosea, amefanya ameiba hivi, kwa nini usimkamate? Wewe unakwenda kuchungulia kwenye account unakuta kuna mabilioni ya hela za mtu. Halafu unakwenda una freeze. Unatumia sheria za TRA ku freeze account za watu. Na ni order ya rais wa nchi. Kama rais wa nchi hakutaka, kwa nini hayo mambo yalifanyika katika nchi yake? Na yeye ni amiri jeshi mkuu na majeshi yametumika kuchukua mali za watu. Halafu watu wanapeleka hela hizo, wanapeleka China. Je, wakati zinachukuliwa zilikuwa na ajenda ya kwenda China? Ni swala la kujiuliza. Na kama zimeenda China, zimeendaje? Zimetokaje Tanzania? Maana haziwezi kwenda kama T shillings, lazima zilikuwa converted kwenye dollars au yen au kwenye euro au kwenye vyovyote vile. Ni nani aliyefanya hizo transaction? Amechukuliwa hatua gani? Je, hamkujua kwamba zinafanyika transaction? Je, usalama wa taifa walikuwa wapi? Polisi walikuwa wapi? TAKUKURU walikuwa wapi? Je, tuko salama? Kama hela imetoka na hao wote hawakujua, tunaweza kusema tuna usalama gani? Tunataka katiba ambayo itasababisha Tanzania kuwa na usalama. Amwelewi wapi? Tuache kuchekeana. Sasa iko hivi. Iko hivi. JK akatuletea hiyo porojo. Mimi nasema ni porojo. Na hata Mwenyezi Mungu anasema. Anasemaje? Anasema hivi: mtu mvivu hupeleka mkono wake sahanini kwa mchosha kurudisha tena kinywani mwake. Sikia hiyo statement. Sikia hiyo statement. Hiyo ni statement ya Mwenyezi Mungu. Anasema mtu mvivu hupeleka mkono wake sahanini. Yaani anakuwa na ajenda ya kula. Anapeleka mkono wapi? Anakamata pilau mbuzi. Anapita na ndizi na kachumbari. Halafu anachoka kumalizia. Manake nini? Manake nini? Hilo andiko la Mwenyezi Mungu manake nini? Manake ni kwamba, manake mvivu huanzisha jambo halafu akashindwa kumalizia. Kwa hiyo ni halali kusema kuna uvivu kwa wale walioanzisha mchakato wa katiba. Tulia pale. Tulia. Usibishane na Mzee Fumbuamacho, nenda kabishana na Mungu huko. Anasema unaanzisha jambo lakini hulimalizii. Hata ukichukua katika hali ya kawaida tu, unaweza ukasema nataka nianze kufanya mazoezi, nikae katika shape, nitunze figa, ukachukua ukanunua ma tracksuit, ma training na nini na nini, hivi na hivi na hivi, unasikia afu baadaye ukashindwa kwenda katika gym. Yaani umeanzisha jambo umeshindwa kulimalizia. Unasema bwana mimi sasa nimesha form 6 au nina degree moja, nataka kabisa mwakani nianze kusoma niingie kwenye degree ya pili au masters hivi na hivi na hivi. Unajiandaa kabisa hivi, afu baadaye unashindwa kuingia chuo kikuu. Maana unaanzisha jambo unashindwa kulimalizia. Na mtu yeyote ambaye hayuko tayari kufanya jambo anakuwa na mambo matatu makubwa. Number one. Niongee number two. Number two, ana shift blames. Ana shift blames. Na unajua sasa hivi hatuna hela kwa ajili ya mchakato wa katiba. Shifting blame. You shift the blames. Una shift. Na katika shifting hiyo una shift. Kwa maana unajua fulani alianzisha lakini pengine ilikuwa haikuwa wakati wake, unamtafutia mtu mwingine kumrushia bomu. Lakini inafanana na hii ya pili ambayo ni unakuwa na excuses. Unakuwa na excuses. Ndio maana jambo halifanyiki. Nakuwa na excuse kwamba jamaa sasa hivi tuna mpango wa jambo fulani, tukishamaliza hii ndio tutafanya hili. No, na mimi nimewambia kila wakati, jambo lolote likiwa la muhimu kwako binafsi au kwa nchi, jambo lolote likiwa la muhimu kwako binafsi au kwa nchi, kwa kampuni, kwa wilaya, kwa mkoa, kwa university, kokote kule, jambo lolote likiwa la muhimu kwa nchi, mawili yatafanyika. Number one, nchi italipa muda. Number two, nchi italipa pesa. Na ndivyo ilivyo kwako. Lolote la muhimu utalipa muda, lolote la muhimu utalipa pesa. Ukijikuta mta unasema bwana tuko busy sana, ni kwa sababu huna, kwako sio la muhimu. Likishakuwa la muhimu utalipa muda. Ah, unajua bwana sina hela kabisa, ni hali ngumu sana. Sio la muhimu. Likishakuwa la muhimu unalipa pesa. Kama la katiba ni la muhimu kwa nchi, utalipa muda na pesa. Ukikuta Wanasema hakuna hela, ni kwa sababu wanakuambia sio la muhimu hili, sio la muhimu, sio la muhimu. Likiwa la muhimu hata kwako, hata kama una hela, utaenda kukopa au utaweka kitu chako rehani au utauza kitu. Kisha kuwa la muhimu, unalipa muda, pesa, vitu viwili. Kama sio la muhimu, excuses, shifting blames. Ndivyo tutakavyokwenda. Katiba, ndugu zangu, ni jambo la kufa na kupona. Sasa iko hivi, kama hawa walio katika uongozi hawataki katiba kwao, na unisikilize ninapotaka kuondoka, kwao kuto kuitoa katiba, yani kuto kuruhusu katiba ipatikane kwao ni jambo la kufa na kupona. Maanake nini? Hawatatoa katiba. Unisikilize, kwa sababu katiba ile ndio inawapa utukufu. Ile katiba inamfanya rais kuwa Mungu. Wewe unataka umtolee uungu, umpe ubinadamu, unafikiria atakubali haraka faster faster? Unafikiria atakubali faster faster? Unajua maana ya uungu wewe? Unajua maana ya kuwa worshipped, kusujudiwa? Mheshimiwa Rema anafahamu, anajua Biblia yule. Na Maria unafahamu Biblia, na wengine mnafahamu Biblia, akina Maura mnafahamu. Lucifer ambaye leo ni shetani alikuwa ni kiongozi wa malaika mbinguni. Yaani Mungu alimpa heshima kubwa ya kuongoza malaika wote mbinguni, lakini akaona haitoshi, akataka kuabudiwa kama Mungu. Angalia hiyo nguvu ya kutaka kuabudiwa. Alafu mtu tayari ameshaanza anaabudiwa. Ndugu zangu, sikiza Watanzania, rais wetu anaabudiwa na sisi. Unless you don't get it, you don't understand. Unaona, uelewi. Rais anaabudiwa na sisi wa Tanzania. Whatever he or she says stands. Rais akisema chochote, chochote kinasimama, kinatekelezeka. It's only God who can do that. Chochote rais akisema kinatekelezeka, hata kama kinaenda kinyume na katiba, kwa sababu yeye ni Mungu. Halafu unataka sasa umnyang'anye hiyo utukufu huo, mamlaka hayo, alafu nafikiria atakubali tu kirahisi kwa sababu tumlikana kuzungumza. That's how you think. Aha. Kama ilivyo kwa wao, swala la kutoa katiba ni la kufa na kupona, ndivyo inatakikana kuwa kwa sisi, kwetu sisi raia, ya kwamba swala la kuitaka katiba lazima na lenyewe liwe la kufa na kupona. Narudia pole pole, kama ambavyo kwao. Na ndio maana chenga zote hizo unasikia, mara ghafla unasikia huyu anasema hivi, huyu anasema vile, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Yote ile ni kuchenga. Unapewa message, tunapewa message kirejareja kwamba hawataki. Ndio sababu nakwambia, kwani katiba italeta chakula, katiba mpya italeta chakula. Mimi nafikiri mheshimiwa askofu alikosea tu, nafikiri hakuwa na muda wa kutosha. Alitakiwa kusema hivi, na huu ni ukweli. Kabla ya kushambulia katiba mpya angesema hivi, jamani, hii katiba ya zamani imeshindwa kuleta chakula. Angesema hivi kwa sababu ni ukweli. Ndivyo ambavyo angesema. Angesema jamani, hii katiba ya sasa, hii katiba hii yetu hii ya sasa hivi imeshindwa. Kwa nini uishambulie ambayo haijaja, wakati hii iliyopo imeshashindwa? Kwa nini usizungumzie habari ya iliyopo iliyoshindwa, mpaka mazao yanapanda bei ambazo hazijawahi kutokea katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa nini unaishambulia ile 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 ambayo hata haijaja, wakati hii iliyopo imeshindwa? Kwa nini imesababisha chakula kiwepo? Napendaga Biblia. Wenye ukoma wanne wakasema tukikaa hapa tunakufa maana hakuna chakula. Lakini kuna mji huko pale Kisongo kule, Merelani kule, tumeambiwa kule chakula kipo, lakini kuna maadui zetu. Sasa mawili, hapa tulipo tuna adui njaa ambaye hakika yake tunakwenda kufa. Kule Merelani kule kuna maadui zetu, lakini kuna chakula.
Lakini hali hapa si tumeshaijua kwamba hii hali hapa ni mbaya, hapa tunakufa kwa kila hali, basi bora turiski, yamkini kuna muujiza utatokea kule mbele, kule Mererani tukakutana na chakula tukaishi. Maana hapa kufa ni hakika. Ndugu zangu, hii katiba ni hakika, inamfanya rais wa nchi kuwa Mungu. Anachotaka kufanya anafanya. Yani hata kama mimi ndio rais wa nchi, yani ndivyo nitakavyokuwa. Kama wewe ndio rais wa nchi kwa katiba hii, ndivyo ulivyo. Utakuwa kama Mungu. Ukitaka kutuibia hela utatuibia. Ukitaka kufanya biashara ya kuuza madawa ya kulevya nchini, yatakuja kutoka huko Afghanistani, yatapokelewa airport, yatakuja kwa meli, watapokea bandarini, na usalama wa taifa watapitisha, na polisi watalinda, na yatauzwa Tanzania, na hakuna mtu atakayekamatwa kama wewe ndio unafanya kwa katiba hii. Tunataka katiba ambayo itamfanya hata rais awe na nidhamu. Narudi kule katika point, wale wa koma wale wakasema tuikaa basi tunakufa, bora tuende Mererani, yamkini kuna msaada. Wakachukua, wakariski, wakaenda Mererani. It is risky to take risky, but it's also risky not to take risky. Andika hiyo, andika, andika. Ni hatari kuchukua hatua za hatari, lakini vile vile ni hatari kuto kuchukua hatua za hatari. Chagua mwenyewe, chagua mwenyewe, chagua mwenyewe. Hatari ipi unaikubali? Ni hatari kuchukua hatua za hatari, lakini vile vile ni hatari kuto kuchukua hatua za hatari. Tunataka katiba mpya ambayo itamfanya kila mtu aliyezaliwa na mwanamke atakuwa kwenye boundaries, demarcations, limitations, and the rules and laws of the country. Critical thinker, gospel ambassador, mzee wa fumbua macho, anko mafanikio, engine ya submarine. Nikikusalimia toka taifa la Marekani, dunia isiyokuwa na malaria. Agaya.